Katika hospitali kuu ya Moi, Voi na zahanati kadhaa kaunti ya Taita Taveta wameandaa maandamano mapema hii leo, wakati ambapo huduma za afya zilikuwa zinaendelea kwa kile wanachodai kutolipwa mishahara ya miezi 3. Kulingana na mwenyekiti wa bodi ya uajiri Alfred Mlolwa, bodi yake itachukua hatua kwa wahudumu watakaoendelea na maandamano hayo. Taarifa hii imeandaliwa na Chris Kong na kutiwa sauti na Moses Okech.
Wahudumu wa afya wamerauka katika barabara za Voi, kaunti ya Taita Taveta, wakiimba nyimbo na kubeba mabango yaliyoashiria ghadhabu ya kutolipwa mishahara ya miezi 3.
Wapi mshahara? Sasa ni mwezi wa tatu. Wapi mshahara? Hatuna pesa. Mnataka tuende kazi na hatuna pesa.
Wauguzi wanalalamikia kutolipwa mishahara yao huku wakitumai bodi husika itatimiza miadi yao baada ya maandamano.
All workers in Taita Taveta County Government will start getting their salaries from tomorrow. What remains unresolved is salaries of February. And that one we'll discuss with our members. They'll give us a way forward. After this presser, they are here. And there are those subsequent promotions which need advertisement of vacant positions. They have given themselves a deadline of 15th of April.
Hata hivyo, bodi ya uajiri ya kaunti imelaumu uongozi wa wahudumu hao kwa kutofuata sheria inayofaa, huku mwenyekiti wa bodi hiyo Alfred Mlolwa akitaja kuwa mgomo huo haungetokea iwapo wahudumu wangekubali mazungumzo.
You know, it is wrong, and I want to put it on record. It is wrong kama mngekuja nyinyi pekee yenu, that was okay. But removing people whom we have employed from employment to come here, it is wrong. I want to confirm that. And it should go on record. It was proper for you to come, you alone, for us to talk, and we have been talking. We have been talking, and these are the results of us talking. When you say we have not been talking.
Katika kikao na wanahabari huko Taveta, bodi imedai wanaogoma wameacha maeneo yao ya kazi kinyume na sheria na wanaogoma wanachochewa kufanya hivyo kisiasa.
Tunaona beyond huu mgomo, tunaona beyond salaries. Na kwa sababu gani pia sisi sasa hivi mmefanya tufikirie zaidi kwamba ndio direction mko machukua, because as at yesterday mkiata marshal members wenu, you still had all the issues zile ambazo mlikuwa mmezileta hapa. Tusitumike, nyinyi mtabakia hapa, wanasiasa wacheni wafanye siasa yao, nyinyi ni workers wa county government, shughulikieni wananchi wapate huduma zao vile wanastahili. Mahali ambapo hakuna kweli sawa, tuketini tusemezane kama watu ambao wanaelewa.
Vuta ni kuvute zinapoendelea na kutafuta jibu la nani mwenye kosa, wahudumu wameombwa kurudi kazi ili mazungumzo yaanze kati yao na bodi hiyo. Aidha, bodi imekanusha madai ya wale waliofaa kupandishwa vyeo kunyimwa nafasi hizo za utendakazi.
Naam, shukran sana Moses Okech kwa taarifa hiyo. Na sasa